Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi. Na asubuhi leo hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaanzia pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba kundi la Hamas limeapa kuwazuia mateka hadi Israeli itakapomaliza vita. Kundi la Hamas limethibitisha kifo cha kiongozi wake Yahya ambaye aliuliwa na wanajeshi wa Israeli. Kundi hilo aidha limesema kwamba anakwambia halitawaachia mateka ambao linawashikilia hadi Israeli itakapovimaliza vita katika ukanda huo wa Gaza. Wanasema katika taarifa ya video ambayo imerekodiwa na kutangazwa na kituo cha television cha Al Jazeera, kiongozi wa ngazi ya juu kabisa wa kisiasa wa Hamasi mwenye makao yake nchini Qatar, Al-Yahya, amesema kwamba hapa na nukuu kwamba tunaombeleza kiongozi mkuu kaka aliyeuawa kama shahidi Yahya Sinwar Abu Ibrahim. Akaongeza kuwa tunawaambia wale ambao wanawalilia wafungwa pamoja na wavamizi ambao wanashikiliwa na Hamas kwamba wafungwa hawa hawatarudi kwenu hadi pale Israeli itakapokomesha uchokozi dhidi ya watu wetu huko Gaza na kujiondoa kikamilifu kabisa kutoka Gaza, na wafungwa wetu mashujaa waachiliwe kutoka katika magereza ya wavamizi. Sinwar anadaiwa kuongoza mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka uliopita nchini Israeli ambayo yalichochea vita kati ya Israeli pamoja na Hamas katika ukanda wa Gaza. Kulingana na Wizara ya Afya ambayo inaratibiwa na kundi hilo huko Gaza, wanasema hadi hivi sasa vita hivyo vimesababisha vifo vya watu takriban 42,500. Na huko mjini Brussels, Marekani imetolea wito Israeli pamoja na Hamas pamoja na wanamgambo wa Hezbollah kutumia fursa ya kifo cha Sinwar kubadilisha hali ya mambo, hii ikiwa ni kulingana na waziri wa ulinzi Lloyd Austin mapema siku ya jana. Marekani pamoja na mataifa kadhaa mengine yanaamini kwamba Sinwar alikuwa ni kizingiti katika mchakato wa kufikia makubaliano ya usitishwaji wa mapigano. Huko Tehran, Iran, waziri wa mambo ya kigeni Abbas ameandika kupitia ukurasa wake wa X kwamba kifo cha Sinwar kinaongeza tu msukumo wa wanamgambo ambao wanapigana na Israeli kote Mashariki ya Kati, iwe wa Palestina ama sio wa Palestina, kuliko ambayo imewahi kushuhudiwa. Wachambuzi wanaonya kwamba sintofahamu ambayo imesababishwa na kifo hiki cha Sinwar itaibua kitisho kikubwa. Mtaalamu huyo anahofu kwamba sasa mateka watakabiliwa na hatari kubwa sana. Amesema kwamba inaaminika kwamba mdogo wa Sinwar ndiye aliyepewa jukumu la mustakabali wa mateka hao, na kwa maana hiyo pengine atajaribu kulipiza kisasi. Na huko Lebanoni, kundi la wanamgambo wa Hezbollah limesema kwamba ndio kwanza linaingia katika awamu mpya ya mapambano dhidi ya jeshi la Israeli, na hata baada ya sintofahamu ambayo imejitokeza sasa. Katika hatua nyingine, rais wa Urusi Putin pia amesema kwamba anaendelea kuunga mkono suluhu ya mataifa mawili katika mzozo huo, wakati ikimwalika rais wa mamlaka ya Palestina Muhammad Abbas kushiriki katika mkutano wake wa kilele wa kundi la BRICS huko Kazani wiki ijayo, ambako suala hilo pia litajadiliwa. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mashambulizi ya anga ya Iraki yamemuua mmoja wa viongozi wa IS. Jeshi la Marekani linadai kuwa mashambulizi ya anga ya Iraki yamemuua kiongozi mkuu wa kundi ambalo linajiita ni dola la Kiislamu yani IS pamoja na wanamgambo wengine watatu. Kwa mujibu wa Marekani, wanasema mashambulizi hayo yaliwezesha na muungano wa kimataifa wa kijasusi ambao unapambana na makundi ya kigaidi. Taarifa hiyo ambayo imechapishwa katika mitandao ya kijamii imesema kwamba vikosi vya usalama vya Iraki yani ISF vilifanya mashambulizi ya anga kaskazini mashariki mwa Iraki mnamo Oktoba 14 na kuwaua wanachama wanne wa kundi la IS, akiwemo kiongozi wao ambaye anajulikana kwa jina la Shahbath Alawi na anayejulikana pia kwa jina la Abu Isa. Mashambulizi hayo yanakuja baada ya vikosi vya Marekani pamoja na Iraki kufanya operesheni ya pamoja mwishoni mwa mwezi Agosti, ambayo kamandi ya Marekani ilisema kwamba iliwaua wanachama takriban 14 wa kundi la IS, miongoni mwao ni viongozi wanne. Marekani ina takriban wanajeshi 2500 nchini Iraki na 900 nchini Syria kama ni sehemu ya muungano huo ambao Washington DC pamoja na Baghdad zilitangaza mwezi uliopita kuwa utamaliza muda wake wa mwongo mmoja nchini Iraki ndani ya mwaka mmoja. Mpenzi mtazamaji, Tutoke katika taarifa hizo za Mashariki ya Kati turudi katika upande wetu huu hapa wa bara la Afrika, na moja kwa moja twende paka pale nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba Kindiki, msomi mnyenyekevu aliyegeuka kuwa kigogo wa kisiasa. Abraham Kithure Kindiki ni msomi wa Kenya aliyegeuka kuwa ni mwanasiasa ambaye amejipatia umaarufu alipomtetea bosi wake Rais William Ruto katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC. Milionea huyo mwenye umri wa miaka 52 ambaye amehudumu kama waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya Ruto kwa zaidi ya miaka miwili aliteuliwa kushika nafasi ya naibu rais siku ya jana Ijumaa baada ya kufutwa kazi ya kihistoria kwa Rigathi Gachagua. Ingawa anasifiwa na wafuasi wake kwa kuwa na urafiki wa kawaida na watu, profesa huyo wa sheria mwenye sauti ya upole amekumbwa na lawama nyingi karibuni kutokana na madai ya ukatili wa polisi wakati wa maandamano ya kupinga serikali iliyoitikisa Kenya mapema mwaka huu. Pia amekabiliwa na uchunguzi kuhusiana na utajiri wake wa dola milioni 5.4 ambao aliliambia bunge kuwa umetokana zaidi na kampuni yake ya wakili pamoja na biashara ndogo ndogo. Mwaka wa 2011 Kindiki alichaguliwa na Ruto ambaye wakati huo alikuwa ni mbunge wa upinzani kujiunga na timu yake ya kisheria kupinga mashtaka ya uhalifu dhidi ya binadamu katika mahakama ya ICC. Ruto alikabiliwa na mashtaka matatu: mauaji ya kuwafurusha watu kwa nguvu pamoja na mateso kuhusiana na vurugu za kikabila baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 mpaka 2008 ambazo zilisababisha vifo vya zaidi ya watu 1100 na kuwafurusha makwao takribani watu 600,000. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta ambaye pia alishtakiwa na ICC kwa tuhuma za kuchochea vurugu hizo, aliungana na Ruto kama ni mgombea mwenza wake na kushika urais mwaka 2013. Kesi dhidi ya viongozi hao wawili hatimaye zilisambaratika kutokana na kila upande wa mashtaka ulisema kwamba ni kampeni ya mara kwa mara ya vitisho kwa mashahidi. Akiwa mtoto wa mhubiri karibu na kijiji cha Irunduni, eneo lenye wapiga kura wengi katika mlima wa Kenya, Kindiki ni mmoja wa watoto 9 ambao wote wako katika taaluma ya utafiti. Alisomea sheria katika chuo kikuu cha Moi, Kenya, kabla ya kupata shahada ya uzamili na PhD kutoka chuo kikuu cha Pretoria, Afrika Kusini. Kindiki alifundisha sheria katika vyuo vikuu vya Kenya na alipanda cheo hadi kuwa naibu mkuu wa shule ya sheria katika chuo kikuu cha Nairobi, taasisi kuu ya elimu nchini. Mwaka wa 2008, baada ya vurugu za uchaguzi, alijiunga na serikali kama katibu wa mshikamano wa kitaifa chini ya Wizara ya Haki ya wakati huo, lakini alihudumu kwa siku 100 pekee kabla ya kurejea darasani hadi alipohusika katika kesi ya ICC. Kindiki alichaguliwa kuwa seneta wa kaunti yake ya nyumbani ya Tharaka katika uchaguzi wa mwaka wa 2013, nafasi ambayo alishinda tena mwaka wa 2017, lakini alikuwa ni miongoni mwa waathirika wa kwanza wa mzozo kati ya Kenyatta pamoja na Ruto kuelekea katika uchaguzi wa mwaka wa 2022. Aliondolewa kama naibu spika wa seneti katika harakati za Jubilee kama chama cha Kenyatta kupiga marufuku wafuasi wa Ruto bungeni. Wafuasi wake wanamuona baba huyo wa watoto watatu kama ni kiongozi mnyenyekevu, akibebwa na taswira yake ya kuwa kiongozi wa umoja katika nchi yenye historia ya kisiasa za kikabila zenye vurugu. Hata hivyo, wakosoaji wake wanasema hana uwezo wa kuwavutia umati kama Gachagua ambaye hakuwa maarufu kitaifa kabla ya kuwa naibu wa Ruto. Wengi walitarajia Ruto angemteua Kindiki kuwa ni mgombea mwenza katika uchaguzi wa mwaka wa 2022, lakini Gachagua aliibuka kuwa mshindi baada ya mkutano wa saa 17 kati ya muungano wa Kenya Kwanza ambao ulikuwa ukitawala. Ruto kumzawadia Kindiki ambaye alisitisha azma yake kugombea tena useneta kwa matumaini ya kushinda nafasi ya naibu rais kwa kumpa wadhifa muhimu na waziri wa mambo ya ndani. Kindiki alikabiliwa na hasira ya umma alipotetea vitendo vya polisi dhidi ya waandamanaji wakati wa maandamano makubwa ya vijana yaliyofanyika mwezi Juni.
Takribani watu 60 waliuawa huku makundi ya haki za kibinadamu yakilaumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Ili kujaribu kutuliza maandamano, Ruto alimwondoa Kindiki mwezi Julai pamoja na karibu mawaziri wake wote, lakini akamteua tena haraka katika baraza jipya la mawaziri.